Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tumeshuhudia dakika 90 nyingine za mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo, na Simba Sports Club wakipata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na MK14 Meddie Kagere katika dakika 5 za nyongeza. Mchezo ukielekea kutamatika, nadhani Simba Sports Club ndipo wamepata bao ambalo linawawezesha wavune pointi 3 na wanatimiza jumla alama 11 katika michezo mitano ambayo wamecheza. Huyu anaitwa Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga. Mara baada ya matokeo ya Simba, yeye alichokifanya ameposti clip ikionyesha wanafamilia ya kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi wakiwa Tunisia wakishangilia kile kinachoendelea ndani ya Yanga kwa staili ya Fiston Kalala Mayele. Mara baada ya kuposti clip hiyo, na hapo ni baada ya matokeo ya Simba Sports Club, ameandika hivi: familia ya kocha wetu Profesa Nabi ikifurahia shangwe huko Tunisia. Yes, ni ati Mayele Fiston style PPP. Mambo ndivyo yalivyo. Nadhani utakuwa ni utani wake, ameamua watani zake kwa staili ya Mayele. Kama unavyokumbuka kwamba katika mchezo wa ngao ya jamii Simba na Yanga wanakutana, Yanga walipata ushindi na ambaye alifunga bao la Yanga ambao mechi ilimalizika ni ushindi wa bao 1-0 ni Fiston Kalala Mayele. So Haji Sunday Manara mara baada ya matokeo ya leo ya Simba dhidi ya Namungo ameiposti clip hiyo akimtaja Fiston Kalala Mayele na staili yake ya PPP kama video ambavyo picha inaonekana. Je, kwa matokeo ambayo ameyapata Simba na ikiwa alichokisema Haji Sunday Manara, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.